Da, asikugairi mtu jamani. Karibu mashuani ambapo tunayoweka wazi bila kukuficha chochote. Leo hii ndani ya Mashua Stories tunazungumzia mji wa Mombasa, historia kamili ya mji huo, kuanzia ilivyoanza hadi ilipofika sasa. Ni safari ya kihistoria iliyojaa biashara, mapambano na mchanganyiko wa tamaduni, historia ambayo haifai kukosa. Mie wenu Mashua. Mombasa si tu jiji la pwani, ni moyo wa historia ya Afrika Mashariki. Ni mji wa kale ambao ulianza kabla ya ukoloni, ukiwa kitovu cha biashara ya baharini kati ya Afrika, Uarabuni na Asia. Neno Mombasa linadaiwa kutoka kwa tamaduni za kigeni, hasa kwa wageni waliotembelea kisiwa hiki zamani. Wengine hulihusisha na neno lililotumiwa na wafanyabiashara kutoka Iran. Lakini kwa wenyeji, mji huu ulijulikana kama Man Basa au kisiwa cha Mvita, jina lililoashiria mapambano yaliyokuwa yakifanyika hapa kwa karne nyingi. Karne nyingi zilizopita, Mombasa ilikuwa lango kuu la biashara ya kimataifa. Wageni kutoka Uarabuni, Uajemi au Iran, India na hata Uchina walifika hapa kwa meli za mbao wakiwa na bidhaa zao na kuchukua pembe za ndovu, dhahabu, manukato na watumwa. Bandari ya Mombasa ilistawi na kuwa kiungo kikuu kati ya bara la Afrika na mataifa ya Mashariki ya Kati na Asia. Biashara hii ilichangia kuzaliwa kwa utamaduni wa Waswahili. Mchanganyiko wa Kiafrika, Kiarabu na Kifarsi unaonekana hadi wa leo. Mombasa ilipitia vipindi vya utawala tofauti. Kwanza, Waarabu wa Oman walitawala kwa muda mrefu na kueneza Uislamu, wakijenga misikiti na kukuza biashara. Pili, Wareno mwaka 1505 hadi mwaka 1698 walijenga ngome ya Fort Jesus ili kulinda biashara yao, lakini walifukuzwa na Waarabu wa Oman. Utawala wa tatu ni utawala wa Waingereza mwaka 1895 hadi 1963. Waliifanya Mombasa kuwa sehemu ya koloni la Kenya na wakaijenga kuwa lango kuu la reli ya Uganda, yani SGR ya zamani. Pengine tuangazie dini na urithi wa kitamaduni. Mombasa ni nyumbani kwa dini na tamaduni nyingi. Uislamu ulienea mapema sana na makanisa ya Kikristo yalifuata wakati wa ukoloni. Misikiti ya kale kama Mandhry Mosque na makanisa kama Holy Ghost Cathedral yanabeba historia ya kiroho ya mji huo. Lugha ya Kiswahili ilistawi sana hapa, pamoja na fasihi, mziki wa taarab na ngoma za jadi, kila kitu kikiwa na ladha ya pwani. Mombasa ya leo ni Mombasa ipi? Kwa sasa Mombasa ni mji wa pili kwa ukubwa Kenya na ni jiji linalowika kwa utalii. Sehemu kama Bamburi, Nyali na Diani huvutia wageni kutoka kote duniani. Bandari ni kitovu cha biashara ya Afrika Mashariki. Na kwenye utamaduni, chakula kama biriani, pilau na vitafunwa vya mtaa vipo kwa wingi. Na je, mustakabali wa Mombasa ni upi? Leo hii Mombasa inaendelea kubadilika, kuanzia barabara mpya hadi miundo msingi ya kisasa kama reli ya SGR. Mji huu unaingia katika enzi mpya kabisa. Lakini pamoja na hayo, roho ya Mombasa bado imo. Watu wake, historia yao, lugha yao na urithi wao. Na hiyo ndiyo historia ya kweli, japo kwa kifupi tu, ndani ya mashua. Mombasa imetoka mbali, lakini bado safari ipo. Hii si tu historia ya mji, ni hadithi ya watu, hadithi ya nguvu, mapambano na urithi usiotikisika. Kama umependa hii story, usicheze kama mtu mwingine jamani, cheza kama wewe. Bonyeza like, gonga subscribe, halafu tupige story kwa comment section. Wewe binafsi unapenda nini kuhusu Mombasa? Hii ni Mashua TV Kenya, Kipindi Mashua Stories. Tunachapa bila breaks, bila filters, bila kuficha. Mpaka wiki ijayo, tulia ndani ya mashua. Safari bado inaendelea. Mimi niite Mashua. Tufuate kwenye mitandao ya kijamii yote @MashuaDigital. Kitu shua. Mashallah.